Ukapaka, nywele zimekataa. Ukaona cha msingi nichukue chanio lile la chuma, niweke kwenye moto, nipake na mafuta afu nipitishe, labda nywele zitalala, ili niwe mrembo kama wengine wanaolewaga. Ukachukua chanio ukapaka, ukajiunguza. Nyama vile vile. Jikubali jinsi ulivyo. Mungu alikuumba namna hiyo kwa kusudi. Jikubali jinsi ulivyo. Nasema hivi, jikubali jinsi ulivyo. Usitake ufanane na mwingine. Binti, unanielewa? Mnanielewa? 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 Usitake ufanane na mwingine. Alikuumba hivyo kwa kusudi. Hivyo unanielewa kidogo? Imefika kipindi kwa kutamani cosmetics za wenzio, kwa kutamani jinsi walivyo wenzio, unajikuta unatenda dhambi. Kwa sababu unajikuta kutendekazia hapo kidogo. Ukiona viatu vya skonkonko virefu unavitaka. Ukiona vya chini kidogo kama mwenzio unavitaka. Umekuwa ni binti wa tamaa. Ni kweli unasema umeokoka, lakini una kijana wa kukununulia skonkonko, una kijana wa kukununulia nguo, una kijana wa kukupeleka saluni. Umewapanga mstari. Lakini kilichokufanya uwe hivyo ni tamaa. Uwe kama dada fulani aliyeolewa jana, wewe ni wewe. Jikubali jinsi ulivyo. Wewe ni wa thamani, wewe ni mrembo. Mungu akikuangalia anakuona ni mrembo wewe. Haleluya! Hebu sema fire. Mgeukie mwenyewe mwambie mimi ni mrembo. Hata kama mwanaume mgeukie mwenzio mwambie mimi ni mrembo wewe. Na mimi namwangalia mke wangu, mimi mrembo. Mgeukie mwenzio mimi ni mrembo. Mwambie mwingine jikubali jinsi ulivyo. Unataka wengine wakukubali wakati wewe mwenyewe umejikataa. Umeshajidharau. Unapotoka nyumbani umeulambia nami hata kama nguo mbaya, wewe una nzuri. Ukitoka nje kila mmoja anakwambia, nguo nzuri hiyo, kumbe ya kawaida kabisa. Lakini ulijikubali kwanza mwenyewe ndani. Hebu ngoja nikwambie kitu hiki. Biblia inasema uzima na mauti viko ndani ya ulimi wako. Sio elewa vizuri? Utakapojinenea wewe mwenyewe vizuri, na wengine watakunenea hivyo vizuri. Sasa wewe una vibaya ndani. Yaani kwenye dressing table pale unapita mara mbili mbili. Lakini ili lichogo ili baba alinilisisha hili. Huyu mzee Ezekiel huyu mbaya huyu. Bora ningelisi kichwa cha mama. Chogo hili. Angalia na hili likomo hili. Sasa hapa hata nikitupia vinywele vya wigi hivi itakaa kweli? Mzee Ezekiel mbaya huyu. Hapo najaribisha kwenda mbele kidogo. Mbona nageuka kama na mwanaume aliyeinua jimu. Unaanza kujikatia tamaa ukiwa ndani. Nataka nikwambie ya kwamba jione wewe ni mrembo, jione wewe ni mzuri, jione wewe unaweza. Oh, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Kama mume wako anakuvunja moyo, ni kama mwanamke gani wewe? Mwanamke unatembea kama umeinua chuma, mwambie ndivyo Mungu alivyoniumba. Wewe ulinionaje? Mbona ulinioa? Ulinionaje? Mbona ulinioa wewe? Tena mbali ukaapa mbele ya madhabahu ya kwamba nitakuwa naye siku zote maisha yangu, kifo tu kitanitenga. Kwa nini ulikuwa na hapa? Mimi ni mrembo, tena mimi ni mrembo. Esther alitafuta kibali. Alijua kibali kinaweza kuvunja mipaka. Asante sana. Kibali kinaweza kuvunja mipaka. Kibali kinaweza kufanya ukaingia kinyume cha utaratibu ama cha sheria mahali popote unapotaka kuingia. Ngoja nikuulize swali. Kuna watumishi wa Mungu ikulu kama nyumbani na hawana elimu yoyote.
Kinachofanya waitwe na Mheshimiwa Rais ni nini? Na inawezekana kuna mawaziri kabisa ambao waliteuliwa na rais lakini Ikulu hajawahi kufika. Lakini mtumishi wa Mungu anaingia Ikulu kama nyumbani. Kinachomfanya ingie kibali kinaweza kavunja mipaka iliyo mbele yako.
Amina.
Kibali kinaweza kavunja mipaka iliyo mbele yako.
Amen.
Ukakaa na wakuu ambao hujawahi kukaa nao. Hivi unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Bwana Yesu apewe sifa. Ungekuwa mwenzako kimwambie kibali kinaweza kikavunja mipaka iliyo mbele yako. Mwambie unahitaji kibali tu. Kibali tu. Unahitaji kibali. Hauhitaji kutapishwa. Hauhitaji kunyweshwa mafuta ya upako. Hauhitaji kukanyaga mafuta ya upako ama kusota. Unahitaji kibali. Wengine wanaambiwa ukitaka kwenda kuomba kazi kwanza mpaka ule ili tunda la upako. Kwa hiyo nyumbani kwako umenunua matunda ya upako, umepigwa 600,000 umetoa. Ukanunua matunda ya upako na kachukue pale na fenesi ama si nini, chukua hilo nenda. Ukitaka kwenda kuomba kazi utafuna kula, menya kula ili upate mvuto. Uganga wa kienyeji huo. Tunaposoma Biblia tujamwona Esther akila matunda upako. Esther walifunga na kuomba siku 3 ili apate kibali machoni pa mfalme. Kinachofanya upate kibali ni mfungo namba 1, lakini namba 2 maombi. Sasa kwa sababu jana hujaomba, haujafunga, mimi jana nimefunga na kuomba ili upate kibali. Na leo hii nitaamuru kibali kije kwako kwa jina la Yesu. Kuna watu wananielewa kidogo. Wewe unafikiri mimi hadi kuoa mke mzuri namna hii, unafikiri ni nini? Mtu wenyewe mimi natembea kama naenda kulima shamba. Unaona? Wasingenikubali. Unaelewa? Mimi natembea kisukuma. Yaani ukiniambia nitembee taratibu mimi mwenyewe siwezi. Yaani taratibu yangu mimi ndio hii. Angenikataa. Unaelewa vizuri eh? Unanielewa vizuri eh? Lakini mtoto mzuri kama huyu nilipanda rohoni. Nikamwomba Bwana kibali. Unaelewa eh? Nikamwambia I love you. I love you too. Unafikiri kilichofanya aseme I love you too ni nini? Kibali. Sasa unalialia, baba, kila unaona chumba unanikataa. Unalia nini? Usilie. Omba kibali. Na makofi mnapiga sasa nishawapa ujanja. Baba, mume wangu ananikataa, mume wangu anipendi. Omba kibali. Kibali ulichokuwa nacho mara ya kwanza akakupeleka madhabahuni, amkapiana kabisa, adui amekiiba. Ndio maana hajisikii kuwa na wewe kwa sababu huna kibali kwenye moyo wake. Akikuona na kuona nyani si nyani, tumbili si tumbili. Yaani na kujikwaa akiwa amekaa pale sebuleni, sorry dear. Ndio kwanza naona unamchefua. Hauna kibali ndani ya moyo wake. Ngoja nishushie kidogo. Kibali. Naomba maji. Mgeukie. Unanielewa vizuri eh? Kibali tu. Ukiwa na kibali kwa mume wako, haina haja ya limbwata. Kibali tu, yani atafanya juu chini, arudi saa 1 nyumbani. Kwa sababu akikuangalia na kuona malaika si malaika, akikuangalia anakuona, yani anakuona, yani anatamani awe karibu na wewe kila saa. Kinachomfanya arudi saa 7 ama saa 9 usiku kwa sababu hana kibali, huna kibali kwenye moyo wake. Kuna mjanja mmoja ameiba kibali chako kwenye moyo wa mume wako. Leo lazima kibali chako kirudi. Hebu piga makofi ya shangwe, sema haleluya, amen.